Bwana. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima wa Bwana, ni kama mlima wa Bwana ambao ukitingizwa unabaki ukiwa umesimama. Ombi langu ni usimame katika jina la Yesu. Ombi langu ni usimame katika jina la Yesu. Ombi langu ni usimame. Ni wakati wa wewe kupambana kibiashara. Wacha kungojea korona iende, pambana na hiyo biashara na korona ikiwa iko. Nitafanyaje wakati huu wa korona na biashara yangu iendelee? Nitafanyaje wakati huu wa korona na hali zangu ziendelee? Hakuna kitu nitasimamisha.
Amen.
Jambo la kufanya ni kumtumainia Bwana.
Amen.
Nasema jambo la kufanya ni kumtumainia Bwana. Leo nimetumwa niwaambie, chagua kumtumainia Bwana. Leo nimetumwa nikuambie, siri ni kumtumainia Bwana, kwa sababu magonjwa ya vitisho yatakuja. Hayatakuja kwa sababu ni kasoro ya wanadamu, yanakuja kwa sababu ilitabiriwa. Ilitabiriwa, kulitabiriwa ya kwamba kutakuja kuwa na magonjwa yasiyokuwa na tiba. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hatujaona. Haleluya, bado hatujaona, bado hatujaona. Haleluya. Vita ambavyo tumeshuhudia juzi kati ya Israeli na Pakistan, si Israeli na Palestina, ni vita ambavyo hatujawahi shuhudia miaka yetu yote. Ni vita ambavyo vimepanda, vita vya rocket. Kwa hivyo vitu ni nini inafanya? Vitu vinapanda. So ni sisi tujiandae na hiyo hali. Ni sisi tujiandae na hiyo hali. Mfano ambao utakupatia ndio huu. Uko kwa nyumba umelala usiku, alafu kuanzia saa 9 ya usiku kuanza kunyesha, na kesho unapaswa kuamka kwenda kazi, ndio? Do you know the more kunanyesha, hiyo mvua itakuongelesha? Unajua hiyo mvua itakuongelesha? Unajua hiyo mvua itatuma uanze kupanga panga na kujipanga? Utaanza kupanga, gambuti yangu iko wapi? Ukiwa tu kwa kitanda, gambuti yangu iko wapi? Ukiwa kwa kitanda utaanza kuuliza sweta yangu iko wapi? Jaketi yangu iko wapi? Bwana asifiwe. Ukiwa kwa kitanda, umbrella yangu iko wapi? Kuna vitu sasa utaanza kuziulizia. Kwa nini unaulizia jacket? Kwa sababu sasa kuna mvua nje. Sasa kukinyesha mvua, wangapi wanasema sasa leo siendi kazi? Hivyo ndivyo tunafanya. Kukinyesha mvua unaamka unalala ukisema aje, leo siendi, leo siendi kazi. Ukiulizwa kwa nini uendi kazi, weather imebadilika, imekuwa mbaya, kunanyesha. Hivyo ndivyo tunafanya? Hapana, kukinyesha na kulianza kunyesha saa 9, saa 12 bado inanyesha, saa 1 bado inanyesha, saa 2 bado inanyesha, na saa 3 unafaa kuenda kazini. Mawazo inaanza kukuambia aje? Jiandae vile ambavyo utaenda kazi kukiwa kunanyesha. Utaanza kupigana kuzuilia mvua. Utaanza kupigana, utaanza kuomba Mungu ondoa hii mvua. Ni nini utafanya? Gambuti yangu iko wapi? Ni kweli? Kwa sababu sasa kuna matope. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kujiandaa, umejiandaa ya kwamba hata kukinyesha kazi lazima iendelee. Lakini sasa unaanza kuchukua vitu ambavyo vitakusaidia kustahimili kukiwa na mvua na uende. Unatafuta sweta yako, unatafuta jacket, unachukua umbrella, bado kunanyesha, unaenda kazi. Haleluya. Sikia, kunanyesha lakini unafanya nini? Unatoka unaenda kazi. Kunanyesha lakini unatoka na umbrella. Umbrella inakusaidia kukinga hiyo mvua. Jacket inakuzuilia mvua isikupate. Gumboot inakusaidia kupita kwa matope, na unaenda na unaenda na unafika kwa kazi. Kumenyesha lakini umejiandaa kuenda kazi na kufanya kazi kukiwa kunanyesha. Kunanyesha. Nasema kunanyesha. Na mvua inayonyesha inaitwa corona. Nasema kunanyesha. Na hii mvua inanyesha dunia nzima. Na hii mvua inanyesha kila mahali. Nasema kunanyesha. Na kwa sababu kunanyesha, wataalamu walijua ya kwamba kukinyesha hizi ndio vitu zinahitajika. Kuna gumboot, kuna jacket, kuna umbrella. Sasa kunanyesha, chukua umbrella yako, chukua gumboot yako, chukua jacket yako, enda kazi. Imani yako bado isimame.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaamka by saa 3, jua ni kali kali, imeanza kuchapa. Hata ukiwa kwa nyumba nasikia joto ni kali, tayari umeanza kujipanga aina ya nguo ambayo utavaa. Ni ukweli? Tunavaaga pia nguo kulingana na weather yenye iko nje, na tunavalisha watoto wetu kulingana na weather yenye iko nje. Tayari tu umejua leo kunanyesha, watoto unajua vile unawavalisha. Unawavalisha nguo ya weather ambayo iko nje. Jua imetokezea kali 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 kali. Ulikuwa umeamua kuvaa nguo zile mzito mzito, unabadilisha, unavaa zile nguo light, kwa sababu unasema sasa jua ni nyingi na hii mavazi nikivaa haitanisaidia na jua, haitanisaidia kustahimili jua ikiwa iko. Unapata unavaa zile mavazi ambayo ni light. Mimi niko na nguo za aina nyingi. Niko na nguo za aina nyingi sana unaniona hapa. Kwa sababu mimi nazunguka kuhubiri Kenya. Na Kenya weather sio the same. Unanielewa? Kenya weather sio the same. So, nikiitwa kwenda kuhubiri Mombasa, kuna nguo nitachukua. Sitavaa hivi vile nimevaa leo. Niko na nguo kwa sababu najua weather ya Mombasa ni joto. Siwezi vaa suti na nivae tai, haitafanya kazi, nitasweat. Bwana asifiwe. So niko na mavazi ya kwenda huko. Mimi niko na mavazi ya kuenda kuhubiri Turkana, mahali hakuna stima, hakuna pasi. Niko na nguo ambayo haihitaji kupigwa pasi. So nikienda huko najua huko kuko hivi na hivi na hivi. Nikiitwa niende nihubiri Limuru, niko na mavazi ya kuvaa, niko na nguo zenye nitavaa, maana najua Limuru ni baridi. So kuna mavazi, kuna nguo zenye nitabeba ya kuenda kupigana na weather ya huko. Sitasema ondoeni hiyo weather mbaya. Kenye nitasema ni kwamba niko na vitu, niko na mavazi ya kuvaa ya kunisaidia kustahimili kwa hiyo weather na niendelee kufanya mambo yangu. Wapendwa, unaweza ukaendelea kufanya mambo yako na hii mvua ya korona inaonyesha. Hatukutarajia kanisa litafungwa. Sisi tulisema na tukaona ya kwamba ni kana kwamba kanisa halitawahi fungwa tena, ni kuendelea kupona, tunaendelea kupona. Ghafla bin vu tukaambiwa kanisa sasa linafungwa kwa siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini tunapaswa kufanya? Tunapaswa kujihami, tunapaswa kujihami. Unapaswa kujihami. Na nashangaa na wewe mwenye unangojea korona iishe. Nashangaa na wewe. Nakubaliana na wewe mwenye unajihami. Ni wakati wa kujihami na kuhakikisha maisha inaendelea na vile hali ilivyo. Nasikia kukutia moyo na kutia moyo. Inuka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Inuka katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu. Ni wakati wa kupambana na hali jinsi ilivyo. Na njia kubwa ya kupambana nayo ni kumtumainia Bwana. Njia kubwa ya kupambana nayo ni kufanya nini? Ni kumtumainia Bwana. Leo nakuhimiza, chagua kumtumainia Bwana. Chagua kumtumainia Bwana. Utakuwa kama mlima Sayuni ambao hautafanya nini? Hautatingizika, kwa sababu kuna vitu utakuja kuitingiza. Narudia ninapomalizia, mtingizo unaendelea. Makanisa yanatingizwa, wachungaji wanatingizwa, maaskofu wanatingizwa, kila kitu kinatingizwa. Sasa inajalisha sana matumaini yako iko wapi? Wengine matumaini yao iko kwa serikali, wengine matumaini yao iko kwa vaccine, wengine matumaini yao iko kwa pesa zao, wengine matumaini yao sijui iko wapi. Watakao mtumainia Bwana hawatatingizika. Watakao mtumainia Bwana hawatatingizika. Naomba uwe mmoja kati ya wale ambao mtingizo huu unapoendelea hautatingizika, kwa sababu unamtumainia Bwana. Wapendwa, tuendeleeni kukua katika imani katika Bwana. Wapendwa, tuendeleeni kujijenga katika Bwana. Njia ya kustahimili joto ya ulimwengu ni kuendelea kujikuza katika Bwana. Nasema njia ya kustahimili katika Bwana Njia ya kustahimili wakati.